Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil watadlu biha ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnasi bil ithm wa antum ta'lamun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu kama kawaida, tukiwa na mkarara wetu Hifdhul Lisani, tukiwa mwishoni kabisa tunamalizia kuyataja baadhi ya mambo yaliyoharamishwa, na leo hii tutakuwa tunaondokea ukurasa namba 38 kwenye mlango unaosema hifdhul batni an akli rushwati, kulihifadhi tumbo kutokana na ulaji wa rushwa ambao unazingatiwa ni ulaji usiokuwa wa halali, kama vile ambavyo tutaona baada ya muda mfupi. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi kwenye darasa hili fupi kuhusiana na ulaji wa rushwa ili tupate faida kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hifdhul batni an akli rushwa, kulihifadhi tumbo kutokana na ulaji wa rushwa. Na tunaposema rushwa tunakusudia ni utoaji wa mali kwa njia ya haramu, kwamba mmoja atakuwa anatoa lakini kwa njia ya batili isiyokuwa ya halali, na mwingine anapokea. Sawa ikawa kutoa mali hiyo ni kwa njia ya mahakama, kwamba mtu ana kesi halafu akawa anatoa mali kumpa hakim ili abatilishe kesi, yani aihukumu kinyume na hali halisia ilivyo. Yule mwenye kutoa anazingatiwa ni rashi, na yule mwenye kupokea anazingatiwa ni murtashi, kwamba rushwa ina mahusiano ya grupu mbili, baina ya mtoaji au watoaji na kati ya mpokeaji au wapokeaji. Na jambo hili limekuwa kwa wakati wa leo kama ndiyo mtindo wenyewe, kwamba mtu akiwa na kesi mahakamani basi hujitegemeza sana juu ya kutoa rushwa ili kadhi aipindishe hukumu. Sisi tunazungumzia kadhi, hatuzungumzii jaji, Ili kadhi apindishe hukumu, kwa sababu hukumu kwa sisi Waislamu ni ya kadhi. Nyingine inayofuata kanuni hiyo siyo ya kwetu, hata kama itakuwa inatumika kwetu. Sasa hadithi ya kwanza tuliyokuwa nayo An Abdullah bin Amr, hadithi kutoka kwa Abdullah bin Amr qala, kasema laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrashia walmurtashia, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa, wote wamelaaniwa. Na kulaaniwa maana yake ni kufukuzwa mtu kutokana na rehma za Mungu, yeye na sheitani wakawa wanafanana, kwa maana ni mtu ambaye atakuwa amekosa radhi za Mungu kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Tumefahamiana eh? Hata wanasiasa wanalijua hilo, rushwa ni adui wa haki. Hata Mzee Nyerere nakumbuka mmemsikia siku moja anasema hivyo pia, na ukiangalia ni sahihi msemo huo kwamba rushwa ni adui wa nini? Wa haki, kwa sababu huwa inaipiga vita haki isifanyike na itendeke batili. Na kwa sababu ya rushwa watu huwa hawaendelei, kwa sababu ndo ni adui wa haki kama ulivyo huo msemo. Hadithi hiyo ameipokea Abu Daudu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amemlaani mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa. Wa anhu, na kutoka kwake yeye Abdullah bin Amri aidan vile vile, kala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, arrashi walmurtashi fi nnari, mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa huyo atakwenda motoni. Umefahamiana eh? Asije akaona mtu amebahatika sehemu ya mahakama kwamba hizo rushwa zinamwendea, au amebahatika mtu kuwa kadhi ndo naye vile vile yuko sehemu ya mahakama mathalan. Hatuna uhakika kwamba huwa anafanyika hayo, lakini mathalan kwa vile naye anakuwa ni hakim huyo kadhi, akaja akachukua rushwa hadi kuipindisha hukumu. Tumeona huko nyuma kwamba makadhi ni aina tatu, mmoja tu ndio ya peponi, kaijua haki na akahukumu kwa haki ile. Arrashi walmurtashi, mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa, finnari, wote ni katika moto. Finnari, wote watakuwa ndani ya moto, kwa maana watakuwa wako motoni siku ya Kiyama. Rawahu Tabrani, amepokea hadithi hiyo At-Tabraniyu, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama kaipokea kaisemea juu ya uharamu wa rushwa na madhara yake. Lakini vile vile imepokelewa hadithi nyingine ambayo kaipokea Abu Daudu na Imamu Tirmidhi ikiwa na daraja la hasanun sahihun kwa kauli ya Imamu Tirmidhi kwamba inna la'nata ala rashi aidha, hakika ile laana pia inampa, inna la'nata ala raishi aidha, ile laana inampata yule arraishi, yule mtu wakati yule, tumefahamiana. Wa huwa sa'i bainahuma, raish ni yule mtu anayekwenda kati ya wawili, kati ya mtoaji na mpewaji, na pia anakuwa ni mal'unu. Imethibiti hadithi kama hiyo kwa sababu huwa tabi'u lirashi fi kasdihi, yeye anamfuata yule mtoaji rushwa katika kusudio lake. Tumefahamiana eh? Tumefahamiana hapo eh?
Ama yule kiunganishi anayekaa kati ya raish kwa kusudio la kheri, kama hatotoa rushwa haki itapindishwa. Ana haki, ana uhakika mimi nina haki, lakini kama hatotoa rushwa haki yake haipati. Huyu mtoaji na huyu raish, yani arrashi na huyu raish mwenye kutoa rushwa na yule muunganishaji wa rushwa ile, hawa laana haiwakutii, watapata madhambi kwa upande mwingine tu. Tumefahamiana eh? Ina maana wanazuoni wanatafsiri uthibitisho wa laana utapatikana kwa pale ambapo wewe huna haki, lakini unatoa rushwa upewe haki, umekusudia kuleta madhara kwa mwenzako. Lakini pale utakapokuwa una uhakika nina haki, lakini ananidhulumu, ili nisalimike nimpe nini chochote, aniachie, wewe hulaaniwi, kama vile ambavyo hufanya pengine baadhi ya makonda, madereva kujitetea, mara nyingine huwa wanakosa. Umefahamiana? Lakini kama hatatoa chochote hasalimiki. Lakini sheria inataka pia ukimpa mtu kama yule halafu ukamdai, ukamwambie kwamba pale nilikupa tu na nichelewesha zamu, lakini sikuwa nakosa, pesa zangu unipe. Akiona patakuwa pana usalama, unampa. Lakini jioni unampigia pesa, oh, nani ame fulani, zile pesa nilizokupa unipe zile. Nilikupa unanihangaisha tu pale, unanichelewesha, hata kilo sitoipata. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo pafahamike. Lakini vile vile Abu Huraira radhiyallahu anhu amepokea hadithi kutoka kwa Ibn Hibban katika sahihi yake na Imam Hakim pia, kwamba Mtume amesema pia, laana Allahu rashi wal murtashi fil hukmi, amemlani Mwenyezi Mungu arrashi wal murtashi fil hukmi, au ukisema rashi wal murtashi fil hukmi, amemlani Mwenyezi Mungu mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa katika hukumu. Lakini wanazuoni wamesema kwamba wa innama talhaqu la'nata rashi, na agia sehemu nyingine itamfikia laana mwenye kutoa rushwa, idha kasada biha ma la yastahiku, atakapokusudia kwa rushwa hiyo apate lile lisilostahiki. Ama idha ata liyatawassala ila haqqi lahu, ama pale atakapotoa rushwa ili aipate haki yake, na wayadfa'u an nafsihi dhulma, na ajiondoshee kwa nafsi yake dhulma, iwe ni kinga, fa innahu ghairu dakhilin fi lana, yeye atakuwa haingii katika laana. Tumefahamiana? Wa amma alhakimu, ama hakim, farashwatu alayhi haramun, rushwa juu yake itakuwa ni haramu kupokea. Abtala biha haka, ambayo itasababisha batilishe haki. Tumeona kwamba kwa upande wa hakim kuchukua rushwa kwake ni haramu moja kwa moja, sawa akakusudia kubatilisha haki au kuzuia kwa hiyo rushwa dhulma, ye kwa hali yoyote hakuna njia. Tumefahamiana eh? Lakini kwa mtu mwingine asiyekuwa hakim, yani asiyekuwa kadhi, basi kuchukua rushwa kwake kuna tegemea nini yeye kuchukua rushwa ni haramu. Lakini kwa upande wa mtoaji, je, kutakuwa kuna nini kwake? Tumeona kwamba mtoaji akihisi kwamba kama sitotoa rushwa haki yangu itapotezwa. Kwa upande wake kutakuwa kuna usalama, kwa sababu katoa mali ile bila kuridhika, lengo anaitaka haki yake iliyo kubwa. Sasa kwa kutoa kidogo akaipata haki yake, basi kutakuwa hakuna tatizo. Na muda gani hakuna tatizo? Alijua bila kufanya hivyo hapati haki yake. Kwa hiyo uharamu na laana itampata yule mwenye kupokea. Tushafahamiana eh? Kuna wakati mtoaji anakuwa yuko ndani ya usalama, pale ambapo kama hatotoa rushwa basi hapati haki yake, basi atatoa kwa kujinusuru. Kwa hiyo laana itakuwa juu ya yule mwenye kupokea rushwa, hata kama itakuwa sio hakim. Lakini kwa hakim uharamu wake umekwenda mno, kwa sababu ndiyo asili ya aya, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili, msiliane mali zenu kati yenu nyinyi kwa njia iliyokuwa si sahihi. Watudlu biha ila alhukami, na mkaipeleka mali hiyo kwa mahakimu, litaakulu fariqan, ili kipate kula kikundi, min amwali nnasi, mali za watu, bilithmi, kwa njia ya madhambi, wa antum taalamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba mnalolifanya silo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo we ndo wanazuoni wakasema huyu mtoaji wa rushwa ikiwa kakusudia kuichukua haki ya mwenzake kupitia rushwa, basi anakuwa ni mal'un, analaaniwa. Ama yule ambaye katoa rushwa ana uhakika kama sitofanya hivi haki yangu itapotezwa, huyu huwa katoa bila kuridhika, na yeye huwa haingii kwenye laana. Lakini ikiwezekana kama kuna usalama, baada ya kupata haki yake na kile akidai, akiona patakuwa pana usalama. Tushafahamiana hapo? Pana vitu viwili kati ya kutoa rushwa, uichukue haki ya mwenzako kwa uadui, hata wewe mtoaji kwako itakuwa ni mal'unu, kuna laana, utakuwa ni mal'un. Mpokeaji yeye moja kwa moja, awe kadhi asiwe kadhi, tumefahamiana, kuchukua rushwa kwake ni haramu na anakuwa ni mal'unu, analaaniwa. Lakini kwa yule ambaye ametoa rushwa kujilinda ili kusaidia kuipata haki yake, pengine kama ulimwengu wa leo ulivyo, kila mmoja anatumia pesa, ukaona atanidhulumu si chini ya milioni 50, tumefahamiana, na ukamgundua anatoatoa, basi na wewe toatoa ili uipate nini haki yako, wakati hakuna njia nyingine isipokuwa ni kufanya hivyo. Lakini tunasema baada ya kumaliza ile kesi na kupata haki yako, basi unakwenda kumdai ukiona pana usalama. Maana isijekuwa umempa mtu barabarani shilingi 2000 alafu unampigia simu. Tumefahamiana? Basi unatafuta makubwa zaidi, achilia yeye na Mungu wake. Tumefahamiana eh? Achana nayo, mwachie Mungu. Kwa hiyo huo ndio muhtasari wa juu ya hukumu ya kuchukua rushwa. Mlango wetu kiasili ulikuwa ni hifdhul batni an akli rushwa, kulihifadhi tumbo kutokana na ulaji wa rushwa, kwamba unachokiingiza hakina uhalali kwako. Tumefahamiana eh? Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.